Wako kwenye kifua, sema: Bwana Yesu, nakuomba unijalie na unipe jioni ya leo macho ya rohoni, masikio ya rohoni, nione rohoni, nisikie rohoni, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naita damu ya Yesu kwenye rohoni, masikio yangu ya rohoni, katika ulimwengu wa roho. Giza la mauti, giza la uchawi, giza la uganga, giza la dhambi, achia macho ya rohoni, achia masikio ya rohoni, achia, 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 achia. Ndiyo, endelea, endelea. Biblia inasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Maana yake giza liko. Ondoa giza, liambie toka, achia macho yangu ya rohoni. Pambana na giza, pambana na giza. Giza ni shetani mwenyewe, na wachawi na waganga na washirikina na mapepo na majini na majoka. Yaambie achia macho, achia macho yangu ya rohoni, achia, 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 achia masikio yangu ya ndani, achia, achia, achia katika ulimwengu wa roho. Endelea, endelea. Ndiyo, mauti inaweza ikakaa kwenye masufuria. Wewe mbona huoni? Mbona hauna masikio ya kusikia? Pepo toka, achia masikio ya rohoni. Majini, wachawi, toka, achia macho, achia masikio, achia macho ya rohoni, achia masikio ya ndani, achia waone, achia wasikie. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo. Omba, jiombee, jiombee kwenye vitu. Mbona huoni? Mbona husikii? Mauti inaingia inavyotaka, mauti inakufikia inavyotaka, mauti inaingia inavyotaka. Hapana, ombea macho yako ya rohoni yaone, giza liondoke, laana iondoke, kifungo kiondoke, mauti iondoke, wachawi waondoke, waganga waondoke, washirikina waondoke, majoka yaondoke, miungu ya kifamilia, miungu ya ukoo. Achia macho, achia macho, achia macho, achia usikivu wake wa ndani, asikie, achia sikio lake la ndani, achia, achia ile neema ya kuona ije kwenye macho yako, ile neema ya kusikia Mtakatifu, sauti ya Bwana Yesu, sauti ya neno la uzima ije ndani yako, ije ndani yako, ije ndani yako. Tunaita neema ya kuona, neema, neema ya kuona. Kuona ni neema, kusikia ni neema, ni upendeleo kutoka kwa Bwana. Lakini Paulo aliwaombea Waefeso sana, akasema, Mungu wangu awape ninyi macho ya roho, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua, pate kujua, pate kujua, ndio, pate kujua, pate kujua, pate kuona na kuelewa na kutambua na kusikia katika ulimwengu wa roho. Masikio yako yanaachiliwa. Pewe neema ya kuona. Vita iko wapi? Imebakia wapi? Wamekaa wapi? Wamejificha wapi? Mbona wanakuja usiku huoni? Oh, kuanzia leo utaona wachawi wakiingia nyumbani, wachawi wanavyoingia, na utaweza kuomba. Neema ya kuomba, neema ya kuona na kuomba, neema ya kuona na kuomba na kuchukua hatua. Weze kuona adui amekaa wapi, kazini kwako, shuleni, kwenye biashara. Mbona unaibiwa upo? Unafilisika, mbona upo? Iki wala huoni. Oh, macho yako yaachiliwe. Pepo toka! Huyo mwonaji anaachiliwa. Waonaji kwenye malango ya familia wanaachiliwa. Waonaji kwa ajili ya taifa la Tanzania wanaachiliwa. Waonaji Vita ya ndugu zao, waonaji kwa ajili ya vita ya watoto, waonaji kwa ajili ya vita ya ardhi zao, macho yao yanafunguliwa. Ndiyo, tayari tayari, moto unapita, moto unapita, mashetani wanaangamizwa, mapepo wanaangamizwa, majini wanaangamizwa, majoka wanaangamizwa, vifungo vinaangamizwa. Toka, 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 toka shetani, toka nguvu za giza, toka, achia macho ya waonaji. Ndiyo, upewe kuona vita iko wapi, wamekaa wapi, wamejificha wapi. Macho yanaachiliwa, masikio yanaachiliwa katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Shetani achia, wachawi achia, mapepo achia, majoka achia, macho yangu ya rohoni, masikio yangu ya rohoni, achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Nenda namna hiyo, achia. Kandorobo senderebosika rimandaraba kandorobosaya labo sekendarabashika lamandarabashikerebosaya lamandorobo sindiri mandarabasaya. Uwe unaona mchana na usiku, ukiwa umelala, ukiwa unatembea, ukiwa unafua, kazini, kwenye biashara, unaendesha gari, umesafiri, uwe na masikio ya kusikia wapi pa kwenda, wapi si pa kwenda, wapi ninakula, wapi sili, wapi nalala, wapi silali. Robo shandarabashaka rimandorobosika rimandorobo korianda rabo shandarabashaya rabababandereboshia ripoko. Mwanga kwenye macho yako ya rohoni, pokea nuru na mwanga wa Bwana kwenye macho yako ya rohoni na usikivu wako wa ndani, uanze kuona kwa msaada wa Roho Mtakatifu, uanze kusikia kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Giza linaondoka, nuru inaingia, mwanga unaingia katika ulimwengu wa roho. Macho yanaachiliwa, sikio lako linaachiliwa, hatua za miguu yako inaachiliwa katika ulimwengu wa roho ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina lipitalo majina yote. Ripoko kanto mainda rabababasekete pandurumushanda rapako shekenda apandiriwa rapako shekeriama ripapa pandi rapako shandarabashia, katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu Kristo. Ndiyo Bwana. Sikilize kidogo tena. Naona picha ya mtu kwenye miguu yake kuna nyoka amejizungusha. Naona wazi kabisa. Shika miguu, shika miguu yako, kaa, shika miguu, shika miguu yako. Sema, naachilia damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Ewe joka na mauti yako kwenye miguu yangu, saa imefika, toka! Achia miguu, achia, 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 achia. Omba, omba, omba. Ndio, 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 ndio. Huyo joka anapigwa miguu, miguu, miguu. Toka, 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 toka. Amefunga utayari wako, amefunga usisogee, amefunga usipige hatua, anakuzuia kwenda mbele, kwenda mbele huwezi kwenda. Wewe ni wa hapo hapo, pigana, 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 pigana. Damu ya Yesu na moto. Huyo joka apigwe, huyo tayari, tayari anapigwa, tayari anapigwa, tayari anapigwa, tayari anapigwa. Anaachia utayari wako, anaachia hatua yako ya biashara, hatua yako anaachia. Hiyo tayari, huyo joka anapiga kelele ndani ya mtu. Toka! Amekamata miguu, zuia.
Uchumi wako, anaua mafanikio, anaua uchumi wako. Toka! Apigwe, apigwe, kazana naye. Msaidieni huyo, sijui yuko wapi. Msaidieni, msaidieni kukemea. Toka! Ndio, kemea, kemea, kemea. Kemea hiyo mauti, kemea hilo pepo, kemea hilo joka, pepo joka, pepo joka. Uhalali wako haupo tena, mamlaka yako haiko tena. Toka, toka, toka kwa damu ya mwana-kondoo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Hatua yako iachiliwe, kibali chako kiachiliwe, miguu yako iachiliwe, baraka iachiliwe kwenye mguu wako wa kulia, kwenye mguu wako wa kushoto. Na wale wanaoumwa miguu, pambana, pambana, toka, toka, toka. Piwa uweza wako unaharibiwa, nguvu zako zinaharibiwa katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Nisikilize tena, naona picha nyingine. Naona watu wamevaa nguo nyeusi, wamemshika mtu, ila huyo mtu amefungwa sanda nyeupe kuanzia kichwani mpaka mguuni. Mbele ninaona shimo lililochimbwa wanakompeleka kwa spidi sana. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo sanda walionifunga katika ulimwengu wa roho wananipeleka kuniua, kwa damu ya Yesu naiondoa, naiondoa hiyo sanda, naiondoa hiyo sanda, na wasambaratisha. Ondoa hiyo sanda, vua hiyo sanda, vua hiyo sanda, kazana, kazana, vua hiyo sanda, vua hiyo sanda, jivue, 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 jivue. Ndio, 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 jivue hiyo hiyo sanda ipuputike, pike sanda iondoke kwako, iondoke kwa mume wako, iondoke kwa baba, iondoke kwa mama. Hiyo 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 hiyo, omba, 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 omba. Na waangamiza wachawi waliokushikilia katika ulimwengu wa roho, na waangamiza waganga waliokushikilia katika ulimwengu wa roho, naangamiza nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Hiyo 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 tunaivua, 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 tunaitoa, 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 tunaitoa kwa nguvu ya damu ya mwana-kondoo. Sanda inatoka, sanda inakuachia, sanda inakuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na hilo shimo tunalifukia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo. Katika ulimwengu wa roho. Amen. Sasa tunaenda kuachilia damu ya Yesu. Popote palipo na mlango wa mauti umewekwa, mlango zaidi ya mmoja. Umeona kwamba mauti inaweza ikakaa kwenye vitu mpaka kwenye masufuria jikoni. Nataka kila kitu. Amen. Amen waombaji. Sema naachilia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya uzima wangu, familia yangu, ukoo wangu, wazazi wangu, watoto wangu, wa kike na wa kiume, Ndugu zangu wa kuzaliwa, waume zao, wake zao na watoto wao, naachilia malaika wa vita waende katika ulimwengu wa roho, malaika wa vita wa Bwana katika ulimwengu wa roho, waibebe damu ya Yesu. Na mimi naibeba damu ya Yesu, naiachilia kila mahali katika ulimwengu wa roho palipowekwa malango ya mauti yanayotumiwa na shetani na majoka na wachawi na waganga washirikina wanaonichukia, wasionipenda, maadui zangu, wachawi, walogaji, wanga wote katika ulimwengu wa roho, naachilia damu ya Yesu pale pale walipoweka malango ili kuingia na kutoka kwenye maisha yangu. Wametumwa wauondoe uhai wao. Naachilia damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Maanisha, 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 maanisha. Iliko damu ya Yesu na Yesu yuko pale pale. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye malango yote ya mauti yaliyowekwa na kujengwa ndani ya nyumba yako. Wanaingia na kutoka kama kwao, walio wachawi, walio waganga na majoka yao na mapepo yao na majini yao, katika ulimwengu wa roho, wanaokuchukia, maadui zako, watesi wako, tena wameshasema anakufa lini, jina lake likapotea. Tunaachilia damu ya mwana-kondoo mahali mauti imewekwa, ilipata uhalali kupitia dhambi katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu iende palipo na malango yote ya mauti yaliyowekwa kwenye vitu vyako, yaliyowekwa kwenye vyombo, kabati, vyombo vya jikoni, masufuria, masahani, vikombe, kwenye friji, maji ya kunywa, kwenye mboga mnazopika. Naachilia damu ya Yesu kwenye vikombe, damu ya Yesu palipo na malango ya mauti ya wachawi na waganga na washirikina, wanapita na kuingia kama kwao. Wametumwa uhai wako, wamekuja, wamebeba mshiba, wamebeba mateso, wamekubebea laana, wamekubebea roho ya umaskini na mauti katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu kwenye malango ya mauti, kwenye kuta za nyumba, malango ya kuingilia chumbani, malango ya kuingilia chooni, sebule, kochi, kwenye vitanda, kwenye mashuka, kwenye miko, kwenye vijiko, meza ya chakula, viti vya chakula. Omba, omba, usibakize popote. Weka hiyo damu ya mwana-kondoo. Wewe ndio haujui hayo malango yote. Kerebosaya, indoroboshandarabasaya, imandorobokoria manda. Damu ya mwana-kondoo kwenye ardhi yako, mahali mauti, malango ya mauti yamewekwa, kwenye kiwanja cha nyumba, mahali unapoishi, mahali unapolala, mahali unapokaa, kwenye masomo, watoto wanasoma nini? Mlango wa mauti unaweza ukawekwa kwenye somo la biology, geography, hesabu, Kiswahili, na wanaua lile somo. Wakishaweka mauti kwenye somo la geography, physics, chemistry, hawezi kuelewa, hawezi kufaulu, atakuwa anashindwa tu, atakuwa anapata F tu. Damu ya Yesu. Oria mandorobosaya indarsa akandara manderobosaya rima payanda apaindiriwosa apandima apandarabaka apasaya ikapaindiri masea. Katika anga la mahali unapokaa, kwenye cheo chako, kiti chako, kwenye jengo lako la biashara, kwenye ardhi ya biashara, mahali unakolima, mahali, damu ya Yesu kwenye malango yote ya mauti, kwenye mwili.
Wako kuanzia kichwani mpaka kwenye uwayo wa mguu katika ulimwengu wa roho. Yanaweza macho wakaingia na kutoka, wakayaua macho. Wanaweza wakaweka malango kwenye masikio, wakaingia na kutoka, akaugua masikio mpaka akafa. Wanaweza wakaweka kwenye meno, kwenye kinywa, kwenye ulimi, akaugua meno, meno yakafa na yeye akafa. Wanaweza wakaweka kwenye njia ya hewa, kwenye mapafu, utumbo mpana, utumbo mwembamba. Wanaweza wakaweka malango ya mauti, wakaingia na kutoka. Oh, mlango unawekwa kwenye tumbo la uzazi, mbegu za uzazi za mwanaume katika ulimwengu wa roho, viuno vya wababa katika ulimwengu wa roho. Wakishaweka wanaingia na kutoka. Wanaweza wakaweka mlango wa mauti kwenye tendo la ndoa, hilo tendo likafa kabisa. Oh, ndoa yako ikavurugika. Omba, omba, omba. Raboshika raboshaya raboshanda rabashia ramanda rabakeko raboshaya. Wanaweza wakaweka kwenye mikono, kwenye magoti, kwenye miguu, kwenye viganja vya miguu, shuleni kwa watoto, wanapolala, wanapokaa, ofisini kwako, kwenye biashara. Damu ya Yesu. Bado bado bado, milango inaweza ikawa mingi ya kuingilia na kutoka kwao. Katika ulimwengu wa roho tunayo damu ya Baba inayoendea hayo malango katika ulimwengu wa roho. Pale pale wanapoingilia na kutoka, maadui zako, wachawi, waganga, washirikina, huyo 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 huyo, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu kwenye hayo malango, damu ya Yesu kwenye huo mlango, mlango wa mauti uliowekwa ili asisome, ili kuua masomo yake, damu wake, ili kuua akili yake asisome. Damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Amen. Sema, imeandikwa, nimewekwa juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na ili kuangamiza na kuharibu katika ulimwengu wa roho. Na yakamata malango kwa imani yote katika ulimwengu wa roho wa maisha yangu, na yango na yabomoa hayo malango, na yaangamiza hayo malango, na yaharibu hayo malango, na yang'oa, na yabomoa na kuyatoa, na yaharibu na kuyatoa, na yaangamiza na kuyatoa kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 yang'olewe.
Endelea, endelea, endelea.
Endelea kuomba, yang'olewe, yabomolewe, yaharibiwe katika ulimwengu wa roho, yang'olewe, yabomoharibiwe katika ulimwengu wa roho, yatolewe, yatolewe, yatolewe.
Ng'oa, ng'oa hayo malango, yatoe hayo malango, ng'oa hayo malango ya mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Yanang'olewa hayo malango, hayo malango ya mauti na kuzimu yanang'olewa kwa damu ya Yesu. Pale yalipokaa, peleka damu ya Yesu, ng'oa hayo malango kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ndiyo yanang'olewa, ndiyo yanang'olewa. Kazana kuzana kuyang'oa, peleka Damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite kwenye hayo malango, yanang'olewa hayo malango, yanang'olewa hayo malango, hayo malango yaliyokaa, hayo malango ya mauti kwenye ndoa yanang'olewa, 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 hayo malango ya elimu yanang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Piga, ng'oa hayo malango, piga, ng'oa hayo malango, peleka damu ya Yesu, sukuma maombi wewe, peleka damu ya Yesu, ndiyo ng'oa, ng'oa hayo malango kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo yanang'olewa, yanang'olewa, yanabomolewa, yanaangushwa, yanatolewa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, yanang'olewa hayo malango, yanang'olewa. Karima yandarabasainda indiri rapo koriandira katika damu ya mwana kondoo, peleka damu ya Yesu kwenye hayo malango, pita na pewa uweza katika damu ya Yesu wa kuyabomoa, ya kuyang'oa, wa kuyaharibu. Haribu hayo malango, bomoa, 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 piga, ng'oa hayo malango katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo yanang'olewa, yanang'olewa hayo malango ya mauti yanang'olewa katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka hayo malango, shambulia hayo malango, ng'oa hayo malango katika damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila yalipokaa, kila yalipowekwa, kila yalipojengwa yanang'olewa. Bomoa hayo malango, bomoa hayo malango kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Tunayatamkia kubomoka, tunayatamkia kung'oka katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. No karima yandarabakora indiriko pale basaya ramandarabakorianda indarabakoriandiri basaya rapokorianda indarabako rapo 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 ripoko rakapainda rabasaya yantakapainda kapainda kapainda kapainda, piga, ng'oa, ng'oa hayo malango, ng'oa hayo malango, ng'oa hayo malango, ng'oa hayo malango katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo yanang'olewa, yanabomolewa, yanaangushwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, shambulia hayo malango, acha kushangaa, shambulia, shambulia, shambulia hayo malango, peleka moto na damu ya Yesu kwenye hayo malango, ng'oa hayo malango katika damu ya mwana kondoo. Rima yandarabakora indiri basaya ramandarabakorianda indarabakorianda rabakoria karima yandarabasaika yatakapainda payandarabakora rapoko riatakapenda ramandarabakorianda indasaya.
Katika damu ya Yesu. Sikilize tena. Tukishayang'oa, tunayabomoa, tunayaharibu na kuyaangamiza. Maana yake hayatakiwi ilipokuwa yamewekwa. Lazima tuyatamkie kuondoka. Na yakishatoka, kumbuka ya kwamba hawana tena ruhusa ya kuingia na kutoka kwenye huo mlango. Tukiyang'oa yale malango, na wao wanakosa pa kuingilia na pa kutokea, na tunacho huwa kinabaki, inabaki damu ya Yesu na Yesu mwenyewe. Umesikia nilichosema? Atabaki Yesu na damu yake, malaika wa vita. Amen. Sema katika jina la Yesu, na yatamkia malango yote ya mauti, ya wachawi, waganga, wanaonichukia, wasionipenda, wanaonitaabisha, wanaoniwazia maadui zetu, watesi wetu, na mapepo yao na majoka yao na kila kitu chao, Katika ulimwengu wa roho, saa imefika, majira yameachiliwa. Toka, toka, ondoka, ondoka, ondoka. Tunayaondoa hayo malango tuliyoisha yabomoa, chabomolewa, yameng'olewa, yameangamizwa, yameharibu. Sasa tunayatoa malango yote ya mauti yaliyokuwa yamewekwa kwako. Utosi ndani ya akili, kaza na kusema toka, ndani ya uso, ndani ya macho, ndani ya masikio, ndani ya mdomo, pua, ndani ya meno, ndani ya koo, ndani ya shingo, ndani ya ngozi, ndani ya nywele, ndani ya makucha, ndani ya kitovu, tumbo la uzazi, mirija ya uzazi, viuno vya wamama, viuno vya wababa, tendo la ndoa, toka! Tunayaondoa, tunayaondoa malango ya mauti kwenye kifua chako, kwenye mbavu zako, kongosho, bandama, moyo wako, fahamu wako, mawazo, kwenye ini, kwenye figo, chini ya viuno, viungo vya mwili, kwenye miguu, kwenye magoti, kwenye mapaja, kwenye mifupa, mishipa ya fahamu, mfumo wa chakula, mfumo wa upumuaji, toka, toka, toka yaliyokuwa yamewekwa kwenye mgongo wako, ndani ya sukari, ndani ya moyo, ndani ya figo, toka kwenye biashara, kwenye ardhi, kwenye nyumba, kwenye mapambo, ondoka jina la Yesu. Ondoa, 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 ondoa kwenye elimu ya watoto, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa baba, kwa mama, anaofuga, waliojiajiri, walioajiriwa, kwenye magari yao, kazi yao, nyota yao, kila kitu. Malango ya mauti yanaondoka, tunayaondoa, ondoa, toka, toka katika ulimwengu wa roho, toka kwa watu hawa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toweka, toweka, toweka katika damu ya mwanakondoo. Amen. Tunaenda kuiondoa mauti ndani ya, tunaenda kuiondoa mauti ndani ya. Kabla hatujafunga huo mlango, tuiambie mauti itoke ndani yako. Amen. Ombea kila kitu ulicho nacho, taarifa zote ulizo nazo, iambie mauti kuondoka ndani. Kumbuka unayemsemesha ni shetani, na alioingia nao na aliokuja nao. Amen. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, wewe mauti ni roho inayosikia na kusemesha leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya jina la Yesu nililopewa, ewe mauti, toka ndani ya maisha yangu, toka ndani ya ardhi, toka ndani ya nyumba, toka ndani ya vitu, toka ndani ya elimu, toka ndani ya masomo, toka ndani ya mifugo, toka kwa damu ya Yesu. Ondoka kuanzia leo. Ondoa, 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 ondoa. Msemeshe, msemeshe, msemeshe. Toka kuanzia leo. Ini, toka ndani ya tumbo. Toka wewe, toka na majoka yako, toka na wachawi wako, toka na waganga wako, toka na uchawi wako, toka na ushirikina wako, toka hilo agano uliloingia nalo, toka na magonjwa uliyoingia nayo ndani ya mama yule. Mauti ya sukari inaondoka, mauti ya kansa inaondoka, mauti ya kifua kikuu inaondoka, mauti ya presha, presha inapanda, presha inashuka, mauti inaondoka, mauti kwenye biashara, mauti ndani ya ng'ombe, mauti ndani ya kuku, mauti ndani ya mbuzi, mauti ndani ya watoto, ya magonjwa ya akili inaondoka, inaondoka, mauti ya magonjwa ya meno, mauti ya kansa, kansa ya damu, kansa ya ngozi.
Kwenye kizazi chake, achia mbegu za uzazi, achia viuno vya watoto kwenye tendo la ndoa. Kwa wale walioa na kuolewa ndoa ya halali ya kanisani, toka, toka kwenye uchumi wao, macho yao, toka kwenye masikio yao. Pepo la mauti na agano lako, achia mama yule, mwachie baba yule, achia maisha yao, achia familia, achia ardhi zao, achia uchumi wao, achia kazi zao, achia damu zao, achia.
Endelea kuitoa hiyo mauti, itoe hiyo mauti, shika na mahali panapokuuma, itamkie hiyo mauti kutoka, iambie itoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka wewe mauti, achia, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwenye hiyo mifugo, toka kwenye hiyo mashamba, toka kwenye hiyo ardhi, katika damu ya Yesu. Toka kwenye akili, toka kwenye ufahamu, toka wewe mauti, toka na uharibifu wako, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, toka kwenye hiyo mifupa, toka, toka kwenye miguu, toka kwenye nyama za mwili, toka wewe mauti, achia hizo kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia hiyo kongosho, achia hiyo maini, toka katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, toka kwenye utosi wa kichwa, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye uwayo wa miguu, wewe mauti uliyekaa kwenye uwayo wa miguu, toka, tunakutamkia kutoka, tunakutamkia kutoka, toka, achia hiyo miguu, toka, achia hiyo miguu, damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka na uharibifu wako, toka kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu, kwa damu kwenye tumbo, toka kwenye utumbo mpana, toka kwenye utumbo mwembamba, toka kwenye tumbo la uzazi, toka wewe mauti, toka wewe mauti, pigwa toka, pigwa toka, pigwa toka, pigwa toka kwa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, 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 inatoka hiyo mauti, inatoka hiyo mauti kwa moto, kwa moto, moto wa damu ya Yesu unapita, unapita kwa damu ya mwana kondoo. Kazana kuitamkia itoke, kazana kuitamkia itoke, usichoke, kazana kutamka itoke hiyo mauti mpaka katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunaitamkia kutoka, tunaitamkia kutoka, toka kwenye kifua, achia, kuachia hizo mbavu, toka, toka kwenye hiyo ardhi, toka kwenye hiyo ardhi, toka kwenye mipaka ya hiyo ardhi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu, katika moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, unapita, unapita, toka kwenye masomo ya watoto, toka kwa damu ya mwana kondoo, toka kwenye malango ya elimu, toka wa mauti, achia, achia, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Haleluya, usichoke. Amen. Kitabu cha Ezekiel sura ya 44, kamata sadaka yako. Na 4 mstari wa kwanza na wa pili. Nilikwambia wiki hii tutaomba sana. Amen. Amen. Tutaomba. Bila kuomba hatuwezi kutoka hapa. Maombi ni ya muhimu sana. Ezekiel 44 mstari ule wa kwanza na wa pili. Tusome. Kisha akanirudisha kwa njia ya lango lile la nje na mahali patakatifu lililoelekea upande wa mashariki, nalo lilikuwa limefungwa. Mstari wa pili. Bwana akaniambia, lango hili wala mtu awaye yote hataingia kwa lango hili, maana Bwana Mungu wa Israeli ameingia kwa lango hilo. Basi kwa sababu hiyo litafungwa. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Tunaenda kufunga mlango. Amen.
Pale tulipoyatoa tunapafunga, kwa sababu Bwana ameshaingia kwenye hilo lango. Na nilikwambia siku ya kwanza, ukimfungia adui mlango wa rohoni, hataweza kuingia tena. Ndivyo tutakavyoanza kuona tunaenda, tunaenda, tunaishi salama. Amen. Tusimame. Inua sadaka yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, Baba wa rehema, uliye mwaminifu katika maisha yangu, na kutolea sadaka yangu kwa moyo wa ibada na shukrani. Ipokee sadaka yangu, ikubali sadaka yangu kwenye madhabahu yako. Natamka neno hili jioni ya leo, malango yote ya mauti yaliyokuwa yamewekwa kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, uzao wangu, baraka ya vitu vyangu, mahali ninapoishi, maeneo ya biashara, kwenye mwili wangu, kuanzia kichwani mpaka leo, malango hayo ninayafunga kwa jina la Yesu. Sikia, hautapita kwa malango hayo tena, malango hayo tena, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nayafunga malango haya. Funga, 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 funga. Kile malango kufungwa yote, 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 malango yote ya mauti yaliyokuwa yamewekwa kwenye biashara leo yamebomolewa, yameangamizwa, yametolewa pale pale walipokuwa wameyaweka hayo malango, wanayatumia kwa kuingia na kutoka. Tunapofunga, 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 tunapofunga kwenye mwili wako, kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako, vitu ulivyo navyo, tunayafunga hayo malango katika, na matokeo yake tutayaona katika ulimwengu wa mwili. Funga katika anga, katika jua, katika mwezi, katika nyota, katika mbingu za lile eneo, kwenye ardhi ya mahali pale, katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo hayo malango yamefungwa sawa sawa na neno la uzima, hawatayaingia malango hayo tena kuanzia leo. Bwana ndiye anayemiliki na kutawala kwenye maisha yetu, katika jina lipitalo majina yote. Kushukuru, amen. Kwa dakika mbili tu naomba umshukuru Mungu. Tamka neno la shukrani. Fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu, pokea utukufu na heshima. Wewe ni Mungu wetu, tunakushukuru, tunakupenda. Umetuponya, umetufungua, umetuinua. Damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Heshima ni ya kwako, uweza ni wa kwako na nguvu ni za kwako. Tunarudisha utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Umepigana vita, umewatoa kwenye mauti, umeweka uzima ndani yao, wataishi maisha ya furaha na amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Kwa dakika mbili tena, mauti ikiondoka, uzima lazima. Tamka neno la uzima. Baba, katika jina la Yesu, mauti imeondoka, uzima wa Yesu Kristo umeingia ndani yao. Ita uzima, ita uzima, uzima uingie ndani ya moyo. Omba, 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 omba. Taja kiungo kimoja baada ya kingine katika ulimwengu wa roho. Uzima, uzima kwenye biashara, mali unapoishi, uzima kwenye mifugo yako, kwenye mazao shambani, uzima kwenye figo, uzima kwenye ini, uzima kwenye moyo. Sukari yako inakuwa nomo, moyo wako unakuwa nomo kuanzia leo. Mauti imeondoka, uzima unaingia katika damu ya Yesu. Uzima, uzima unaingia, wamekwisha kuondolewa sasa katika damu ya Yesu, katika ulimwengu wa roho. Natamka neno la uzima kwenye ndoa, masomo yao, mitihani yao, katika ulimwengu wa roho, mbegu za uzazi, matumbo ya uzazi, ndani ya viuno, ndani ya mifupa, ndani ya mishipa ya fahamu, ndani ya akili, ndani ya ubongo. Oh, uzima wa Yesu Kristo ukae ndani ya, katika jina la Yesu na damu ya mwanakondoo. Mpe Yesu makofi ya shangwe.